Nyota yako inang'aa, inuka uangaze. Inuka uangaze, nyota yako inang'aa, inuka uangaze.
Walioficha baraka.
Haleluya. Tena ni wakati mwingine mzuri ambao tunakuja tunasema ni asante kwa Mwenyezi Mungu ambaye amekuwa mtetezi katika maisha yetu. Ndugu zangu, nataka kuambia kwamba Mungu yupo. Mungu yupo. Unataka kuona Mungu akitenda miujiza, mjaribu. Jaribu tu Mungu, utamuona akitenda miujiza. Enyewe mi nimepitia katika maisha mengine magumu, kwa hali ngumu, nimelelewa ni kwa ile hali ngumu na mzazi mmoja. Sasa sikuwa na ile time ya so yani kuyaona maisha mazuri hadi mpaka kufika pale ambapo penye niko. Unaona? Ni kitu ambacho nimepambana sana. Na hasa tena nikapenda huyu dada ambaye nimeanza na hiyo ngoma yake ya Ndeni. Yaani zinaguza sana tena, hata kama umekaa zinaguza sana. Kwanza saa yeye ndiye alifanya mpaka nikakuwa interested sana na hii mambo sana. Hata kama licha nilikuwa nayo kutoka nayo katika moyo, ndio nilitoka nayo katika moyo, lakini pia nazo zake ndio zilinijenga sana na kuingia sana katika mambo ya muziki, this acting. Yeah. Na nataka tena kumshukuru tu Mungu kwa maana hakunionyesha ugumu katika kazi zangu. Alinipa tu njia, the way forward to do this, this and this. Hata wakati ambao kulikuwa tunakosea. Hasa yani alikuwa ananiambia tu lazima hii umekosea na narekebisha, ndiposa nikababa sasa. Na nataka kumshukuru tena kwa maana kwa ule uhai na ile baraka ambayo amenitendea sasa. Acha nimshukuru Mungu. Mungu ni mwema, tumshukuru Mungu. Na nataka kuambia wale ambao wako na maoni kama haya kwangu ama maoni tofauti, usije ukafa moyo. Usije ukafa moyo, kwa maana yapo tu, yapo tu. Nyota yako bado inang'aa, jinsi alivyosema dada, nyota yako inang'aa na inuka umsifu Bwana, naye atakuangazia zaidi ya zaidi, kwa maana bado ipo. Ya. Unajua kuna watu ambao wanakufa moyo, labda unafanya kitu fulani, labda umeanzisha biashara, unakuja unasema sasa mimi nitajitahidi aje na sina pesa wala labda ile mapato yako ni kidogo. Unajitolea tu mahanga, yani unajituma, ni kama ni kazi ya kujituma wewe mwenyewe. Kwa maana kwa hii dunia hakuna kitu rahisi, hakuna kitu ambacho kinakuja rahisi bila kung'ang'ana. Hata mwizi anang'ang'ana. Wewe unafikiria mwizi kutoka hapa hivi aende, unasikia ameenda kwa banki amechukua, ameiba pesa, ametumia akili. Unaona, akili ndiyo ametumia ndiposa akaenda akachukua. Lakini sijasema ya kwamba tuwezi. Na I think hayo tu ndio ambayo nimekuwa nayo, na nataka tu ya kwamba tujikaze nayo, kama sisi vijana. Acha saa tuyashughulikie mambo ambayo yanatuinua. Amen. Hallelujah. Inuka Bwana, nyota yako inang'aa. Inuka Bwana, inuka Bwana, nyota yako inang'aa. Inuka Bwana.
Walioficha baraka zako.
Haleluya. Huyo dada ndiye amekuja katika maisha yangu na akafanya maisha yangu yakakuwa maisha at least ya kuniguza moyo. Tayari nilikuwa yani moyo wangu ushavunjika na hali ya dunia, kwa maana maisha yakuwa rahisi kufika sasa.
Nakumbuka wakati mmoja alikuwa akitangaza, alikuwa
Eh. Aha. Aha.
nini kwa redio, nikamsikiliza mara ya kwanza.
Mhm.
So yani venye nilimsikiliza na akaniguza tu moyo. Na hiyo tu basi, lazima pia sisi tujitolee.
Sawa.
Na kujitolea ni kitu ingine muhimu sana.
Eh, si ile Animal Cyber ama gani?
Na lazima tujitolee kama sisi vijana, ni lazima tu, kwa maana hata kama nyota yako iliibwa na mchawi, naye Mungu naye ni mchawi kabisa kuliko hata huyo ambaye unafikiria ati huyo ni mchawi.
Yes. Okay. Sawa.
No, Mungu hapotezi, Mungu hatuwezi kutuachilisha, lazima tuwe tuamini. Haleluya. Nawapenda nyinyi wote, nataka kuambia ya kwamba tujikaze, tujifunge vibwebwe katika viuno zetu, tufanye kazi, tuache kusikiza mambo za watu. Amen. Haleluya. Haya, haya, haya. Bye bye. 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 Inuka uangaze, nyota yako inang'aa. Inuka uangaze, inuka uangaze, nyota yako inang'aa. Inuka uangaze.
Walioficha baraka zako, walioficha ndoto zako, wanaachilia
Zako